Kuna kitu leo nataka nikushirikishe.
Sawa, nakusikiliza kaka.
Unajua mimi nina mtoto.
Mbona ukusema muda wote bro kama una mtoto?
Na ndio maana nikasema nataka nikushirikishe. Unamuona yule Beyonce wa akina Zungu? Yule ni mtoto wetu.
We, acha utani.
Ila sasa changamoto kitu hiki, Zungu hajui.
Sasa hapo unafanyaje yani?
Madam wewe leo upo, mimi nadhani jioni nitakwambia nini cha kufanya.
Lakini sawa. Mimi leo siendi nyumbani, nalala huku huku.
Hapa ni kwako of course. Hata kama unataka kulala wiki haina shida.
Hapana bro. Kwa maana nguo zangu zipo nyumbani. Sina nguo za kubadilisha.
Sasa nguo si unavaa hata za kwangu? Unajua wewe kuna kitu fulani mimi unakuwa unanichanganya sana. Yaani wewe kuja kukaa nyumbani kwangu mimi mpaka ujisikie wewe. Alafu wewe leo umepanga kabisa mimi naenda kwa kaka. Umeshindwa hata kubeba nguo mbili tatu.
Lakini next time nitakuja nitakaa wiki hata ukitaka mwezi.
Unaferi. Shauri yako.
Nilitaka nikupe mbinu za kuwakamata na kuwadhibiti wakina Kingu.
Jambo hilo nitashukuru sana.
Sasa hapo hivyo inabidi tumkamate Ibu, tumweke kizimbani. Nadhani nguvu zao wote tutakuwa tumezidhibiti.
Hapo itakuwa ni sawa.
Itabidi tucheze mchezo wa kuweza kuwadhibiti.
Mchezo gani huo? Na mbona unachelewesha?
Yaani huyu anapenda kukurupuka kweli. Hivi anadhani anaweza kumwingia Ibu kirahisi namna hii?
Unadhani rahisi hivyo?
Leo ndio mwisho wako.
Chite, unajua maneno yako yananipa maswali sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua siku hizi umekuwa unamuonea huruma sana Bi kiasi cha kwamba mpaka unanitisha.
Kwani Zungu, hivi kuna ubaya mtu akimuonea huruma mtoto wa rafiki yake?
Lakini Chite, unajua hii inashangaza, inafika stage mpaka unataka kunitafutia mke. Hivi ni upendo gani huo?
Mimi acha niende Zungu. Ila ipo siku nitakutafuta tutaongea kimarefu sana.
Hivyo hivyo.
Jamani, mambo yamekuwa moto hadi naona hata aibu kuonana na mkuu.
Kwangu mimi ninavyohisi, anakuita kwa sababu Roko ametoka.
Sidhani kwamba ni kwa ajili hiyo.
Kama ndio hilo, naombeni mnisamehe.
Swala la msamaha, hebu hilo tusilijadili kwanza. Tujadili kwamba hili lishatokea, tutalikabili vipi?
Hilo mimi nitalifanyia uchunguzi na nitalipatia tu majibu.
Asante sana. Nakupa siku moja unipe jibu la uhakika.
Sawa kiongozi wangu, nitatii hilo.
Na mimi nitakuunga mkono, nitalifuatilia hili.
Asanteni sana. Kama ni hivyo basi nendeni.
Kwa nini Sha ananichezea akili?
Kwa nini unasema hivyo mdogo wangu?
Ananitumia watu waje kunijaribu.
Una uhakika gani hadi unasema hivyo mdogo wangu?
Jana tu nilimpa vitisho, anaanza kunijaribu.
Twende kilingeni kwangu. Kama kweli anakujaribu tutajua.